Zaidi ya maskwota 40,000 wanaoishi katika eneo la ekari 66,000 wamewalalamikia wafugaji haramu wenye asili za Kisomali kutoka kaunti za Garissa na Marsabit, wakiwalaumu kwa kusababisha ghasia maeneo mengi katika Giriama Ranch.
Hiyo shamba mahindi iliyoliwa ni eka 17 zilizoliwa na ng'ombe.
Wakazi hao waliojawa na ghadhabu walimlaumu Rajab Menza aliyekuwa mwenyekiti wa ranch hiyo kwa kuhusika na uvamizi na kuwanyakulia wafugaji hao sehemu za ardhi kwa faida yake binafsi. Kahidi Rumba, mkazi wa eneo hilo, alisema kuwa uvamizi wa wafugaji hawa pia umechochea migogoro ya rasilimali chache zilizopo katika eneo hilo, hasa maji katika bwawa la Bamba.
Unakuja hapa kama mvuvi unavua samaki ili uuze upate pato lako, unakuta Chairman Rajabu Menza hataki. Alitoa oda kwa Wasomali, akawaambia Wasomali, ukiona Mgiriama yeyote anavua samaki hapa unamtoa amo na shtaki.
Mwenyekiti mpya George Masha alipinga mpango wowote wa kuuza ranchi hiyo, akiwahakikishia wakazi kuwa bodi yake mpya itafanya kazi bila kuchoka kuhakikisha mikataba mipya ya kukodisha inaipa kipaumbele maslahi ya wanakijiji ambao watabaki kama washikadau katika usimamizi mpya wa ranchi hiyo.
Imekuwa Giriama Ranch inatumika na wakora, wakora ambao from within and without, kwa sababu wengine wako Nairobi, wengine wako wanapanga njama vile watakavyouza Giriama Ranch. Na sisi kuuza Giriama Ranch sio suluhisho ambalo tunataka, sio njia ambayo tunataka kupitia.
Spika wa bunge ya kaunti ya Kilifi aliwaomba wakazi hao kuwa na utulivu na kuahidi kuwa atashirikiana na wabunge wa kaunti kutafuta suluhu la migogoro huo wa ardhi. Pia alisema kuwa ofisi yake imewaomba watayarishaji wa mswada wa fedha wa kaunti wa mwaka wa 2024 kuja na sheria ya wazi ambao itasaidia kushughulikia masuala yaliyoibuliwa.
Gatuzi letu la Kilifi na hususan bunge litaweza kuweka sheria kabla kufika mwisho wa mwezi wa 10. Kutakuwekwa na sheria ile ya fedha ambayo itaangazia kwa kina masuala kama haya, kwa sababu tumegundua kwamba ni sehemu ambayo imeachiliwa.
James Mwangi, Undugu TV.